Yuko balozi pale Bertha Some ameshastaafu. Natafuta mwingine. Na idara pale kwanza ili ianze kushughulika na Watanzania walioko nje. Nia yetu tutaka wao Watanzania wale waweze kutoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Tuwatambue huko waliko, tuwatetee pale ambapo wanastahili, lakini hatumtetei mwizi, hatumtetei mbakaji, hatumtetei ambaye anafanya biashara madawa kulevya huku. Sisi hatumo. Umetoka nchi ya kwenu huko unakuja kufanya uhalifu hapa, sisi na wewe hatuna mpango na wewe, kwa sababu nyumbani ukiiba unafungwa, nyumbani ukibaka unafungwa miaka 30, ukikutwa na dawa za kulevya unafungwa miaka 30. Kwa hiyo hauwezekani makosa hayo hayo nyumbani tunakuadhibu, ukiwa huku sisi tunakuja kukutetea, hatukutetei. Isipokuwa tu kama umeonewa. Ukisingiziwa tutakusaidia, ndio kazi ya ubalozi. Lakini umebaka mzungu huko, umeshindwa kusema. Kizungu cha Kipolishi kimekushinda. Tunakuacheni huko huko, utakuwa gerezani. Tunatetea, hiyo diaspora ipo inafanya kazi hiyo, ni kazi ya ubalozi kufanya. Ni zaidi ku organize tu, kuwahimiza muweze kuwekeza nyumbani, muweze kuleta manufaa nyumbani, mlete wawekezaji nyumbani, mlete teknolojia za kisasa nyumbani. Lakini kubwa zaidi pia na nyinyi wenyewe muweze kujenga kule kwenu, muwe na makazi yenu. Maana nyinyi mmetoka kule mmekuja kukaa huku, maana huku si mmekuona bora kuliko kule.
Hapana, hapana, sio hivyo.
Ngoja nitakuelezeni hoja hiyo. Ndio maana hamko kule. Sasa thibitisheni kwamba kuweko huku nyinyi bora zaidi kuliko kukaa nyumbani. Na mimi ombi langu kwenu nyinyi moja tu, yale ile nchi sisi tunayo dhamana ya kujenga na tunaendelea nayo. Nyinyi jengeni kwenu, jengeni nyumba zenu wenyewe ili mpate mahali pa kufikia. Maana usirudi kule ukamkuta mdogo wako amejenga nyumba nzuri, unasema nchi hii kila mtu mwizi. Hata huyu ana mshahara gani huyo kujenga nyumba nzuri namna hii? Nchi iko kweli sasa kila mtu anakula rushwa. Hili ndio ombi langu kwamba usile nyote, weka akiba, wekeza nyumbani. Na cha kuwekeza kile kikubwa kabisa, wekezeni kwenye kubadili maisha yenu na ya ndugu zenu pale. Hiyo ndio kazi yenu nyinyi. Ili mwenyekiti ukirudi, unarudi kwenye nyumba yako. Mtu akifariki hapa, mkienda kumsindikiza, basi angalau mnafika kwenye mahali pazuri. Lakini mkienda kule mkuta basi yuko kule kule kwao Malinyi kule, nyumba ya kibanda kile cha baba yake cha tope cha nyasi. Nasema ndio yule mwenzetu alikuwa anaendesha BMW huku anatamba mjini. Ili kila nikipita mbali nawakumbusha Watanzania, mnaishi maisha ya huku, ni lazima mwe na kweli kwenu, mkutengeneze muweze kurudi kwenye maisha. Kama yule sasa ana mama mzungu, mtoto mzungu. Wewe unatokea wapi kwenu? Musoma. Sasa ukienda kule kwenye matendo yale Kikuria yale. Mwishoni maisha yako utakuwa unashindwa kurudi. Vipi likizo, wasema tutakaa hapa hapa tu, kwa sababu una tabu ya hata ukienda nyumbani unakwenda peke yako. Kwa sababu mama anataka kujua baba yako yuko wapi, mama yako yuko wapi. Sasa don't worry.
Na raha ni kwamba na wewe sasa unachukua na familia yako, unakwenda kule unasema jamani, huyu ndio baba, mtoto sasa huyu ndio babu, huyu ndio bibi. Lakini nasema hii nalisema nazungumza with the light touch, lakini jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana, na tunasema thibitisheni kwa kule huku bora zaidi kuliko kule nyumbani. Kwa kweli lazima muende muweke msingi mzuri kule nyumbani. Hii ni kwa faida yenu. Hii ni kwa faida yenu. Mkiliona halina maana liacheni. Wala tusibishane juu ya hili. Kama naliona halina maana liacheni. Lakini mimi niliona jambo la maana sana. Sababu lazima urudi nyumbani, urudi mahali pa kwako. Kwa nini nasema hivi? Sisi tuna mabalozi wanakaa huku nje, wakati mwingine mtu anaunganisha tu, anakaa ubalozi mmoja, anakwenda na mwingine, anakwenda na mwingine, mpaka anastaafu sasa anarudi kule nyumbani, hakuweka msingi. Wako wengine hata wakienda likizo tu, anakwenda likizo, una mahali pale, anakwenda nyumbani pale milimani kule Migombani, haya. Haya, mtoto anasema daddy, I want to go to the washroom. Haya, bibi mpeleke mjukuu wako chooni. Anakwenda kule chooni. Mnamfungulia mlango, mtoto anatoka mbio. Bibi anataka kunitumbukiza shimoni. Sizungumzie watoto wa wazungu, watoto wenu. Watoto wenu nyinyi mmekaa huku, anaona choo cha chuma kile, anaona leo mama yake anataka kumtumbukiza shimoni. Wapunguzieni tabu zile, jengeni nyumba zenu. Mkifika kule watoto wenu wale hawapati shock, hawapati cultural shock. Wanaenda kwenye maisha yaliyo kwa kawaida. Nazungumza ila msingi, mpe fikra. Kila ukikaa huko fikiria, kule nikirudi kwetu kijijini kule, narudi wapi? Narudi vipi? Weka akiba ufike. Hili ni kwa heshima yenu, yani ina heshima yako wewe mwenyewe. Hii ninazungumza kwenu nyinyi. Sasa tulikuwa tunafanya kwenye diaspora, nadhani watakuja huku. Wengi wanapata matatizo ya viwanja, watu wanapata matatizo ya kujenga kwa kuagiza. Mtu anaagiza kule, anaambiwa usio na tabu, lete hela tu, nyumba sasa imefika kozi ya 4, imefika kwenye renta, sasa tunapiga bati. Kumbe analeta picha ya nyumba ya jirani. Hela za ndugu yake zile kala zote. Nimesema moja ya kazi ambayo wanafanya wale watu wetu wa idara ya diaspora ni kutafuta viwanja, kushirikiana na Wizara ya Ardhi kutafuta viwanja, wanashirikiana National Housing Corporation, wanashirikiana mashirika ya NSSF, PSPF, PPF, wanatoa mikopo, mnajenga nyumba, mnalipa polepole. Ukirudi kule una nyumba yako, sio kama umemkabidhi jirani alafu umemkabidhi baba mdogo, mdogo wako anakula. Mimi na afisa wetu mmoja wako kwenye ubalozi wetu hivi amerudi pale akapata ugonjwa wa moyo kwa sababu alikuwa analetewa picha na ndugu yake. Sasa amefika pale, ile hamu ya kwenda amepokelewa, amefika nataka kwenda nikaone nyumba. Anaambia nitakupeleka kesho dada, hivi. Akasema amue mwenyewe kwenda kule. Amefika pale kiwanja hakina kitu. Kumbe ndugu yake alikuwa anapiga picha ya nyumba ya jirani, anampelekea, ambia sasa imefikia hapa, wewe lete hela. Akileta hela anakula. Sasa na ndugu yako ukimkamata kumpeleka polisi, wanakuambia wewe huna huruma. Ndugu yako bwana mwache, si utapata nyingine. Kwa hiyo sasa kuepuka hayo ndio tunachana. Wale wa CRDB wameanzisha Tanzanite account kwa ajili ya Watanzania kuweka kwenye account ile ili mnapata mikopo ya kuwawezesheni kuweza kuwa na hizo rasilimali. Mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya diaspora. Nyinyi diaspora, swala lenu kubwa ni uraia wa nchi mbili. Rasimu ya kwanza ya katiba limekataliwa. Watu wamekataa kabisa, wanasema wachana nao.
Wameondoka wenyewe huko, wanataka huko wapate na huko wapate. Hakuna. Sasa tumelipendekeza tena kwa mara ya pili. Tunaona kwenye rasimu ya pili tume kama italipendekeza. Kwa tumependekeza sisi kwenye CCM tumelipendekeza kwenye mapendekezo yale ya mabaraza yetu ya katiba, tumependekeza hilo la uraia wa nchi mbili. Tunaiona merit, lakini hatimaye lazima liamuliwe na Watanzania. Sasa kwa hiyo limefika hapo lilipofikia, tunasubiri rasimu hiyo inayokuja kama itakuwemo hilo la uraia wa nchi mbili. Kama halitakuwepo, tutajaribu kuona tutawafacilitate namna gani. Kwa sababu bado kuna vitu ambavyo tunaweza tukafanya tu vya kuwapa special preference wale wenye asili ya Tanzania. Sasa swali lenu, je, waliopoteza uraia waliokuja kwa kaukana uraia wakajilipua kwa lugha nyingine, wakajilipua wakaukana uraia wa Tanzania, itakuwaje? Nadhani ni mambo ambayo atakuja kusema, sina majibu hapa, nisema itakuwa hivi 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 hivi. Jambo lile litakapotengenezwa ndio ukweli wake utakapokuwa mwenyewe. Kwa hiyo stage ya kwanza ni kwamba tumelipendekeza tena, hatujui kwenye rasimu inayokuja kama litakuwemo ama halitakuwemo. Lakini bado hata kama halitakuwemo tutajaribu kuona tu kilichofanyika. Maana Wachina wale walichofanya hawakuwa hapa watu raia wa nchi mbili, lakini tu walitengeneza tu special preferences kwa kitu cha overseas Chinese, kwamba wakiingia mle ndani ya nchi wanaingia kwa urahisi na wanatoka kwa urahisi. Hawana uraia wa nchi mbili wale, lakini kuna kitu ambacho maana ile mageuzi ya kwanza ya Wachina yale yameanza na overseas Chinese. Ndio investors wao wa kwanza walioanza, walioko Hong Kong, walioko Malaysia, Indonesia, walioko Marekani, ndio walikuwa wawekezaji wao wa kwanza waliowekeza pale. Kwa kutengeneza mazingira, na baadaye ndio dunia nzima imehamia kule. Sasa China ni uchumi wa pili kwa ukubwa duniani. Wakubwa wale wale waliosaidia China kujengeka sasa wanawahofu na China tena. Basi kila mkienda uliza vipi wa China, vipi wa China. Sasa ya Rabbi toba. Uchumi wa China mmeujenga wenyewe, mnatuuliza sisi maswali. Haya. Kwa hiyo hili tutajaribu tuone kama litakuwa imeshindikana, tutatafuta namna ya kuwasaidia. Maana ni swala la sheria, ni swala la katiba. Kama katiba tafsiri ya raia itakuwa ni yule tu, hakuna raia anaweza kuwa na nchi mbili, huna la kufanya. Tutafuta tu modality ya namna ya kuwasaidia. Lakini awamu ya kwanza, na hoja ya tume imekuwa ni kwamba hakuna watu wamelisemea. Maana awamu ile ya kwanza ilikuwa ni watu kutoa maoni tu, hakuna aliyelisemea. Nyewe wakulisemea mko huku nje, na kushiriki kwenye blog hamkushiriki kutoa maoni. Wale waliokuwepo pale ndani sio jambo lao la priority. Umeelewa kilichotokea? Hakuna mtu kalisemea kwa dhati. Nyinyi ambao mnataka uraia wa nchi mbili ndio mko huku, mjadala wa katiba uko kule. Sasa maoni yale ya kwanza ilikuwa ni watu wanakwenda kwenye kutoa maoni yao, tunataka katiba yao iweje, iweje, huyu kasema hili, huyu kasema hili, ndio amekwenda yale, yamejitokeza yale yaliyojitokeza. Sasa hilo limejitokeza, lakini waliolisemea ni watu kidogo sana. Sema kwa maana ya waliolisemea pale, tume ile haikuona mantiki ya kuliingiza. Sasa tumejaribu kuomba tena kwenye CCM katika mapendekezo tuliyopelekea kwenye kama chama, kama taasisi tumepeleka la uraia wa nchi mbili. Tuone itakapokwenda kuzungumzwa kwenye tume. Itazungumzwa vipi kama itajitokeza tena. Wakati mwingine nani ni sasa ni namna mtakavyoshiriki tu kwenye ajenda. Kwa hiyo sasa shiriki kwa nguvu, wabunge wale watakapokwenda huko nayo muone namna ya kufikisha ujumbe wenu kwa hao wabunge wa kwenye bunge maalum, nao walisemee, walikubali. Kwa hilo ndio jambo lenyewe halina mapenzi, halipendwi sana kule ndani ya nchi, ni vizuri mkalijua tu. Halina washabiki. Halina washabiki. Ni washabiki wenyewe ndio nyinyi ambao mko nje. Sasa namna gani mtafikisha mawazo yenu kule ili ya influence kule decision, ndio sasa lazima mtafute namna hiyo. Sasa mkishiriki tu kwenye Jamii Forum tu kwa majadiliano yale ya siasa yale tu, mkaacha kuingiza kwenye majadiliano yenu yanayowahusu, Yale ya siasa wenyewe tunayaweza. Sasa nyinyi mpo Germany, mjiorganize kuingia kwenye majadiliano ya mambo yenu. Lakini kuingia kwenye blog zile, kwenye majadiliano ya siasa yale hayaishi yale kila siku. Leo litatokea hili, kesho litatokea lingine, kesho kutwa hivi. Kwa hiyo na nyinyi mfocus namna gani mta influence public opinion pale ya Watanzania wale waweze kuliona jambo la uraia wa nchi mbili kama jambo muhimu, kwa sababu hatimaye wanaamua wale tu, wanaamua Tanzania. Halijapata mvuto mkubwa, halijapata mtu wa kulisemea sana pale ndani. Wakati mmoja Membe alilisemea, lakini nakumbuka tena alikuwa profesa mmoja wa chuo kikuu pale, akasema achana nao. Maana ndio unategemea kwamba huyu angekuwa ni msomi ambaye ana enlightenment kweli, anasema mnahangaika na watu. Huku anataka, huku anataka. Si waliondoka wenyewe. Sisi wenyewe si tupo hapa. Kwa hiyo lina mazingira hayo, lakini jambo ambalo tumejaribu kulisemea. Sasa haya ambayo mmeyasema haya,